Unaitwa nani?
Mimi naitwa Godlove Mwalwisi. Ni mwanafunzi wa udaktari chuo cha Bugando mwaka wa pili. Naam.
Natambua kulikuwa na sakata la wanafunzi kuondoshwa chuoni, wengine kufukuzwa chuo kabisa na wengine kupewa tuseme suspension, kuondoshwa kwa muda ambao ilikuwa ni takriban miezi 9.
Naam.
Na wewe ni mmoja wapo.
Ndio.
Kwanza pole kwa hiyo.
Asante sana.
Na karibu tena chuoni.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Umepokeaje wito wa kurejea chuoni?
Kwa sababu si jambo la kusema nitasema nimefurahi, lakini nimefurahi kwa ajili ya Bwana kwa sababu nilipokuwa nyumbani ndugu zangu walikuwa wamelichukulia kama jambo ambalo ni changamoto kubwa, kwa sababu nisharudi mwaka mmoja hapo nyuma, mwaka 2015 sikuweza kusoma, afu ikatokea tena napewa miezi 9. Kwa hiyo ikawa ni kama mkosi fulani, unaona. Lakini ndugu zangu walinitia moyo kwamba endelea, endelea kusubiri wakati wa Bwana, endelea kusubiri, inawezekana kutokea na Mungu anaweza kafanya njia nyingine.
Na hakuna ambao walijaribu kujitokeza kuona kama vile umejiingiza kwenye mambo ambayo hukutakiwa kufanya, umeingilia mambo ambayo hayakupaswa wewe kuyafanya chuoni na kuanza kulaumu vile?
Nadhani wapo, lakini watu wengi sana hawakuchukulia kwa namna hiyo, kwa sababu wanafahamu, kwa sababu nafasi yangu kwanza, mimi ni mratibu wa maombi na uinjilisti USF Bugando, ambaye mpaka sasa ni mratibu. Kwa hiyo hata perception ya watu wanifahamu kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nami ni mtumishi wa Mungu. Sasa hapo haikuwa na nani sana maswali mengi, lakini watu walikuwa wanajua kwamba labda imetokea tu kama inavyotokea kwa watu wengine, bahati mbaya na ukawemo, lakini hakuna mtu ambaye alitokeza na kusema hey, basi ni kama ulishiriki au ni vipi na vipi.
Lakini tunajua waliofukuzwa alikuwemo rais wa chuo ambaye amekuwa na vyeo vingi vingi pia.
Ndio. Ndio.
Wewe kikiwemo ameshiriki pia katika nafasi mbalimbali za uongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza na tawi kwa upande wa USF ambao ni UKWATA.
Ndio. Naam.
Na wewe pia umesema ni kiongozi, naamini ni Bugando, kiongozi wa dini kwa tawi la USF Bugando.
Kanisani, ya. Ndio. Ndio.
Sasa wewe uko nje na utawala wa serikali ya wanafunzi, imekuwaje umeingizwa katika jambo hilo?
Ndio. Yaani ni swali ambalo kwa kweli sina majibu, kwa sababu najaribu kufikiria lakini sijawahi kupata solution kwamba nimehusikaje, labda yani kwamba nikashirikishwa na kwamba nafahamika, hapana, kwamba lakini naamini ni ulikuwa ni wakati wangu wa kujifunza, na Mungu wakati mwingine anakupitisha sehemu ambayo anatamani kuona kama unazidi kumtumaini au unamwacha, lakini mimi nimtazama Bwana na kupata ile hali ya kwamba ninakata tamaa, Mungu ameniacha, hapana. Kwa hiyo mimi naamini kuwa ni namna ya kujifunza. Mungu alikuwa ananipitisha nijifunze. Kwa hiyo sio nikasema nikamsingizia fulani labda ndo akafanya, labda siamini hilo. Naam.
Na unachukuliaje leo ukikutana na uongozi wa chuo na unahisi kuna watu walioshiriki katika jambo hilo, walioshiriki katika kufanya maamuzi hayo, na ukaona kama vile umeonewa, maana hukuwa mlengo, Unachukuliaje leo ukikutana nao?
Naam. Kwa sababu mambo yameisha na naamini sasa ni amani. Na kwa sababu kama nilivyosema kwanza, mimi naamini ilikuwa ni wakati wa Mungu kunipitisha sehemu ile. Kwa hakuna mtu ambaye ni kwa ajili labda ya kumchukulia kwamba namna fulani au kwamba huyu ndo si alifanyaje, huyu alihusikaje, huyu amekwendaje. Lakini kwa sababu nimesema ni Bwana, maana naamini huu wakati ambao umenipa Mungu tena wa kuendelea, maana ni kuangalia kutafuta namna nyingine ya kuishi, kwa sababu tunaishi kwa yeye. Kwa hiyo lazima watu ndio wachukulia sawa kama nilivyokuwa nachukulia mwanzo. Si viongozi wa chuo ni vile vile, kwa sababu naamini Mungu amenipa nafasi hii kwa ajili ya kufanya kusudi lake na si kingine kwa kulipiza visasi. Visasi ni kwa ajili ya Bwana. Kufanyaje?
Au kuna harakati zozote ambazo umekuwa ukizifanya mpaka ikawashawishi au ikahusisha na wewe kujumlishwa katika kundi hilo?
No, kwa harakati hapana, lakini mimi ni mtu ambaye nafanya graphics katika chuo cha Bugando na nimekuwa mtu ambaye watu wengi wananifahamu. Kwa hiyo nafahamika kama mtu ambaye anafanya matangazo na nini na nini.
Kwa hiyo nafahamika, labda hiyo ikawa sababu labda kwamba huyu kwa sababu anafanya matangazo labda ametumika labda kutangaza vitu.
Kwa hiyo ulijaribu kuletewa publication yoyote au kutoa labda tangazo lolote likishinikiza mambo hayo?
Hapana. Hapana, sijapewa nani yoyote kwamba labda umeshikwa namna hii, lakini naamini kwamba ilikuwa tu nini namna fulani kwamba tunapita then yanaisha, kwa sababu nikisema nifikirie kwamba hii sababu ndio inifanya ni nani moja kwa moja au nifukuzwe au ni yani kwa kweli sina, yani bado sijapata mwafaka kwamba labda ni hiki na hiki na hiki.
Nini neno lako kwa chuo sasa, kwa uongozi wa chuo kwa ujumla?
Kwanza nawashukuru kwa moyo wao, kwa sababu ilikuwa si jambo la kitoto, niite hivyo, kwa sababu hakuna ambaye alitarajia kwamba tutarudi, lakini kwa moyo wao, kwa upendo wao kwetu wakatusamehe. Na kadiria mtu alikuwa amepewa total dismissal, maana yake haendelei tena, lakini kwa sababu ya huruma yao na kwa sababu ni chuo cha kanisa na kwa sababu wanamjua Mungu ambaye tunamtumikia, basi wakasema, wakumbuka kwamba tunahitaji kuwasamehe, basi tukasamehewa. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba kwa hicho kufanya kwetu ni jambo ambalo ni la busara na linatoa picha nzuri hata kwa jamii pia. Tunaona kabisa wanafanya vitu ambavyo hata jamii naamini imefurahia sana jambo hili, kuanzia jamii ya Bugando, kila sehemu ukipita saizi watu wanafurahi, wanatupongeza na nini, kwa sababu wanaona kabisa ilikuwa sio jambo rahisi.
Labda kwa kuonyesha furaha ulionayo na kutambua furaha walionayo, hebu ongea tu na umma wa Tanzania, uwajulishe na kuhakikishia kuwa kweli mmerejea chuoni.
Naam. Basi ni kuanzia tarehe, ilikuwa tarehe hiyo, ilikuwa tarehe ngapi pale? Tarehe 10 na, ilikuwa Ijumaa nadhani. Kwanza ilikuwa Alhamisi. Kawa tumeitwa kuhojiana na chuo, kuhojiana na kamati ya maadili, na hii ilikuwa ni baada ya kutuma barua zetu za msamaha, yani kuomba msamaha. Kwa hiyo Ijumaa tukawa tumepewa barua za kurudishwa chuo. Kwa sasa kuanzia hiyo Ijumaa mpaka leo, mpaka siku ambazo zinaendelea. Kwa hiyo sisi tena ni wanafunzi halali wa chuo cha Bugando. Kwa hiyo namshukuru Mungu na Mungu awabariki kwa maombi ya watu ambao walikuwa wanatuombea, walikuwa wanajua tatizo ambalo tunapitia. Na niwatie moyo kwamba katika neno Bwana anasema kwamba anauliza swali kwamba je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Lakini jibu lake ni hapana, kwa sababu yale mambo ambayo tulikuwa tunaona kama ni magumu haiwezekani, yamewezekana. Kwa hiyo niwatie moyo kumtumikia Mungu zaidi ya leo, na pia kumtazama yeye katika magumu ambayo mnaona kama ni magumu, lakini wakati mwingine inakuwa ni njia ya kuwavusha na kuwapa viwango vingine.
Basi nikushukuru sana kwa muda wako, nikupe pole kwa machungu uliyokuwa nayo na nikupe hongera kwa kurejea chuoni.
Naam. Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.